Zifahamu faida na hasara za nukuu mbalimbali. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala. Na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, na mawili haya yanazidi kukua kwa kasi ya ajabu sana. Kwa jinsi akili ya binadamu inavyochochewa na tamanio la kujua mengi, ndivyo tunavyopata mambo mapya katika maisha yetu na kuendelea kuyatumia vema. Hayo yote huchochea fikra zaidi na hivyo kuwafanya watu wengine kutoa vipande fulani vya maneno ili kuongeza morali katika kuichochea akili ifikiri zaidi. Vipande hivyo vya maneno kwa lugha nyingine ndiyo huitwa nukuu. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita quotes. Wanafalsafa na wataalamu mbalimbali tangu kale wamekuwa wakitoa nukuu mbalimbali kwa ajili ya kuchochea fikra za wenzao. Wapo ambao wamekuwa ni mashuhuri zaidi kuliko wengine kutokana na nukuu zao ambazo zimekuwa zikichukuliwa kwa uzito sana kulingana na mapokeo. Watu mashuhuri kama vile mwanahesabati na mwanafizikia Albert Einstein, mwanafizikia Nikola Tesla, Kamanda Marcus Aurelius wa dola ya Kirumi, Michelangelo, Deng Xiaoping, Julius Nyerere, Robert Mugabe, Nelson Mandela, Stephen Biko, Patrice Lumumba, James Mackenzie, Libavius Andreas, Hassan bin Alfinas, Muhammad Jafar bin Musa al-Khwarizmi, pamoja na wengine wengi pia wamewahi kutoa nukuu mbalimbali zenye kuchochea fikra zaidi. Kwa mfano, nukuu ya mwanafizikia Albert Einstein isemayo, dunia ni mbaya sio kwa sababu ya watu wabaya, bali ni mbaya kwa sababu ya watu wema wanaona ubaya na wanaufumbia macho. Ni nukuu inayopendwa na wengi sana. Vile vile mzee Nelson Mandela katika uhai wake alipata kusema, elimu ni silaha muhimu inayoweza kuibadilisha dunia. Na hivyo mzee Robert Mugabe akamalizia kwa kusema, mtu aliyefanya makosa bado ana manufaa makubwa sana katika jamii. Mtu huyo anaweza kutumika kama mfano wa kutokuigwa kwa makosa aliyofanya. Nukuu ni nyingi sana tangu kale, lakini je, katika maisha yetu ya sasa tunazichukuliaje? Uzalishaji wa nukuu nyingi mbovu za mahizi tunaupokeaje? Tupo katika zama za kukatishana tamaa, tena kwa kasi sana kupitia kile kinachoitwa nukuu au vifungu fulani vya maneno. Nukuu nyingi sasa zinalenga kudhoofisha upande fulani au kitu fulani au kujenga dhana kwamba bila kitu fulani basi mtu hawezi kufanya chochote kile au hana jema katika maisha yake. Nukuu hizo zina faida na hasara pia. Na kwa bahati mbaya kwa sasa ukifikiri kwa kina na udadisi utabaini kuwa nukuu za sasa zina hasara nyingi kuliko faida. Ingawa wakati fulani zinachukuliwa kama ni utani fulani tu hivi, lakini je, tunajua kwamba zinapokelewa namna gani? Hapo ndipo inatupasa kuwa na sanaa ya kuwasilisha ujumbe kwa jamii, ila sio kutunga tu haraka haraka na kuutoa ujumbe huo. Tunapaswa kuwa makini na nukuu ambazo tunazalisha. Zipo nukuu ambazo zinalenga kuwahadaa watu wanene, kana kwamba wameomba kuwa hivyo, na zipo nukuu ambazo zinazolenga kuwahadaa wanawake wenye makalio madogo. Pia zipo nukuu ambazo hulenga watu waishi mbalimbali, yani utengano wa kisasa. Kwa mfano, mtu akiingia katika biashara na kuanza kung'ara tu, basi utaweza kumsikia akisema, kaa mbali na watu wasio na mawazo ya biashara na mafanikio. Wakati huo nukuu hiyo inamgeuka yeye mwenyewe, kwani watu ambao anaona hawana mawazo ya biashara ndiyo hao wateja wake na kumfanya yeye azidi kung'ara. Ikiwa tutakaa chini na kufikiri kwa kina kuhusu matamko ya nukuu hizi, basi tutaepuka kuiweka jamii katika njia panda. Nukuu za sasa ziwe zenye kujenga zaidi kuliko kubomoa. Bila shaka tunaona kwamba nukuu au msemo usemao tuma na ya kutolea unavyozidi kuathiri wengi sasa, ingawa huchukuliwa kwa mazingira ya utani sana. Ni nukuu ambayo huchochea kuzorotesha mahusiano ya watu, hasa wale wanaolenga kuingia katika ndoa, kutokana na mazoea mabovu ya kubeba fikra nyingi mtaani bila kuzichuja. Endapo mtu atatumiwa pesa kwa njia ya simu, basi asipotumiwa na ya ziada huenda akahisi kuwa amedharauliwa sana. Lakini hisia hizo ni matokeo ya nukuu ya tuma na ya kutolea, ambayo inazidi kuathiri wengi sana. Ni vema kuwa kimya ila sio kueneza vitu visivyofaa. Nukuu kama vile chuma ulete imechochea hisia za kutoaminiana miongoni mwa watu, hasa wafanyabiashara, na wengine kuchukiana au kuoneana wivu endapo mmoja ataonekana kupata pesa nyingi katika shughuli zake, basi atahisiwa kuwa anatumia ushirikina kuchota pesa za wenzake. Je, ni kweli kwamba mtu akiwa na pesa nyingi katika shughuli zake anatumia ushirikina kuchota pesa za wenzake? Hii ni athari hasi ya nukuu ya chuma ulete, ambayo baadaye inanasibishwa na ushirikina. Tunapaswa kuwa makini na kulinganisha ubora wa nukuu zetu za sasa na zile za watu wa kale ili kujenga fikra imara na chanya. Zipo nukuu zingine huathiri makundi mbalimbali ya watu kwa kujua au kutokujua. Ni wakati sasa kujirekebisha ili kuwa na nukuu zenye manufaa zaidi. Jambo hili ukilichukulia juu juu huwezi kuona athari yoyote ile, kwani inaonekana kama ni kawaida tu, lakini kwa hakika wapo watu ambao huathiriwa vibaya na nukuu nyingi za kudhoofisha kuliko kuimarisha. Bado tunayo nafasi ya kuzalisha nukuu nyingi zenye manufaa zaidi katika maisha yetu. Nukuu zenye kutoa athari hasi huzidisha mawazo, huzuni, kutojipenda, kukata tamaa na mengine mengi pia. Hebu hapa ni kuachie mfano nukuu moja tu pendwa. Mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Nukuu hii imejaa mafundisho mengi sana kama utaweza kuitafakari kwa kina. Kwa mfano, ukiwa unaaminiwa sana katika jambo fulani, basi unaweza kuongeza mbinu chafu ili mradi tu uonekane kuwa ni mwaminifu zaidi. Ndivyo kusema wewe ni mgema na tembo lako ndiyo kuaminiwa kwako. Unaamua kutia maji katika tembo lako ambayo ndiyo mbinu chafu ili uonekane bora zaidi. Je, nukuu kama hii kwa sasa inafikiriwaje zaidi? Tunawezaje kuilinganisha na utitiri wa nukuu nyingi dhaifu za sasa? Jamani, tuwe makini sana. Mwisho pia nimalizie na ufafanuzi wa msamiati mgema. Mgema ni mtu anayegema ulanzi katika mianzi msituni. Tembo ni kifaa kinachotumika kugemea ulanzi. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi msimuliaji, unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.